Kupitia kumbatio ambalo Jack amepewa na RK, sina hakika kama Jack ataondoka, kwa sababu ukimtazama tu hii dua yake kwa muda mfupi ni dhahiri kabisa anahitaji kubaki ili kutekeleza mpango wa RK ambao waliupanga wa kuigiza juu ya kutaka kufahamu je, ni kweli Ben hampendi Jack ama inakuwaje? Maana mpaka sasa hawafahamu kwamba Ben ameyapanga yale kwa maana gani. And ninaposema Jack yupo mbioni kubakia ni pale ambapo ukitazama kwa umakini hii scene ya mwisho ni kama Jack alikuwa anataka kumwambia kitu RK kwamba baby, njoo tubaki hapa kwenye kochi. Muda huo Beni anafurahi kuambiwa na Irene kuwa ili amwamini ni lazima waende na yule dada wakapime mimba, na kama ikionekana hana basi Irene atakuwa na Ben, na kama ikionekana anayo basi Irene na Beni inakuwa imeisha. Sasa mara ya mwisho Happy tulimuona akiwa na Beni kwenye kitanda na tayari wakafanya live streaming, si ndio? Sasa hatujui kama alitumia kinga au vipi, japo Happy alimuuliza Beni, kwa nini imekuwa mapema hivi? Haujanichunguza wala tayari tupo kwenye bedi. Je, mashaka ya Happy kuwa na mimba ya Beni hayapo au yapo? Na kwa nini kipindi Ben anarudi kutoka kwa Happy alipoonana na RK and unfortunately Happy akawa anatoka ndani, na ndipo Ben alipoambiwa kuwa huyu alikuwa ni ex wangu, akastuka sana na wote wakabaki kwenye mshangao mzito. Sasa kulala na ex wa RK sio tatizo, tatizo mstoko wa Ben ukute alienda live, yani mbashara bila chenga, kisha wakaenda kwa hospitali wakaone katoto tumboni, itakuwaje? Ufunguzi huo ni prediction ya review ya kwanza and imejawa na hoja kadhaa zitakazokupa majibu huku mbele. Tukija kwenye prediction ya review ya pili, unakumbuka nilikujuza kwenye prediction review iliyopita kuhusu Happy kuwa huenda hapo awali alikuwa na mahusiano na RK, na kwa mujibu wa mwitikio wa Happy mara tu baada ya kumwona RK tukawa tumepata jibu kwamba okay, kile ambacho tuliweza kukizungumzia hapo awali ni kweli kwamba Happy alikuwa na mahusiano ya awali na RK huko zamani sana, si ndio? Haitoshi, nikawaambia mwitikio wa RK utakuwa tofauti kiasi ambacho Jackie atamwamini RK, japo kitendo cha Beni kujua kuwa Happy alikuwa ni ex wa RK kinaweza kuleta shida hapo baadaye, kwa sababu kama Happy hatagundulika na mimba, maana yake Ben ataendelea kuwa na Irene. Muda huo moyo wa Jack utakuwa umekubali kuishi na RK. Je, Happy atabaki na nani? Hivyo ni lazima kama sio Happy atagundulika na mimba, basi Ben akishalala na Irene anamwacha, halafu kinakuja kuumana kwa Jack, maana huenda katika mpango wao wa Jack kujifanya hampendi Ben, ingali Ben akishalala na Irene anarudi kuonesha upendo wa dhati kwa Jack. Kama sio hivyo, kuna yule mdada wa guest house ambaye wana appointment na Ben, hivyo mara baada ya Ben kulala na Irene lazima atamfuata yule mwanamke na kisha kuweka naye appointment. Je, hawezi kumsahau Jack? Na Jack ndipo atakapokuja kuamini kwamba kumbe Ben hampendi. Prediction review ya tatu, ili movie songe mbele, Jackie anatakiwa kuondoka huku akienda kutekeleza mpango wa RK na yeye wa kujifanya hampendi Ben ili ajue je, akiwa mbali atamjali. Nasema hivyo kwa sababu kama Jackie atabaki, maana yake nafasi ya Happy kumsumbua RK bado haitakuwepo. Hivyo kuna uwezekano wa Jackie kuondoka ili tuone Happy anamsumbuaje RK. Na muda huo Happy hafahamu kama RK alishamtongoza Jackie na anasubiri majibu, na muda huo Irene kashampenda RK. Ila nikukumbushe kitu, nilikujuza kuhusu ule mwitikio wa RK kwa Irene baada ya kukubaliwa kuingia kwenye mahusiano mapya na Irene, na nikakwambia kwamba huenda inaweza kuwa sababu ya mambo kuharibika hapo baadaye. Je, kwa nini Irene hajamfokea Ben baada ya kuja kuombwa msamaha? Maana yake kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye ufahamu wa Irene kuhusu mahusiano yake na RK. Perfect. Series imenoga sana. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Siri ya Huba series, ambapo nitakujuza mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya RK Movies mjini YouTube ili uweze kuelewa kwa kina sana. Nasema hivyo kwa sababu kama ni mgeni na Kibox Media and ni mgeni pia na Siri ya Huba series, nina uhakika unaweza kupata uhondo mdogo sana na pengine ukaona ngedere ni kama vile wanadokoa nyama jikoni. But ya nini ukose uhondo? Ingawa Timothy nipo hapa, usijali, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka uelewe. Sasa twende kazi. Binafsi nimefurahi sana kujua kumbe RK naye aliwahi kuwa na mahusiano hapo awali na Happy. Nilitaka kushangaa kwamba humu kwenye series ni Benny tu ambaye anaonekana kama ni mtu anayependa sana wanawake, kumbe hata RK naye ni wale wale, Alienda live na Happy na hakusema jamani. Hii ni surprise kwetu. Muda huo nimependa jinsi ambavyo Irene kampa option Ben ya kwenda kupima mimba, maana yake kumbe Irene naye bado anampenda Ben na hataki kusema. Pale ambapo alisema usiniguse ilikuwa ni technique tu ya kujifanya kuwa na yeye ni mgumu, kumbe ndio kwanza hakuna chochote, anasubiri tu kuona kwamba kama yule mwanamke hana mimba basi tayari mahusiano ya Ben na Irene yako pale pale, utajua haujui. Ili kumbatio ambalo Jackie kapewa na RK, hebu tufanye kama Jackie amekosea hivi, warudie tena maana linavutia kutazama. Sasa wewe jichanganye uniige mimi. Owe. And huu msimamo wa RK kwa Happy baada ya kumuita kimahaba hapa sebuleni nimeupenda sana, kwa sababu inaonyesha dalili za uongo na kweli kwa RK kuto kumpenda Happy, na kwa nini amchukie Ben baada ya kumwambia Happy ni ex wangu, na juzi walienda live na Ben patamu hapo. Finally, hebu niambie, RK akirudiwa na Happy na kuambiwa babe nimekumiss and akafall in love, au atamsubiri Jackie arudi? Maana vya mbali navyo ni mtihani sana. And kama Happy akapima akaonekana na mimba itakuwaje? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comment ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.